Wa Simba Sports Club kwa mchezaji Doumbia kutokea pale taifa la Mali. Kuna kitu gani hasa ambacho Simba Sports Club wamekidhamiria kuelekea msimu ujao?
Simba nafikiri wameangalia miaka ya mchezaji mwenyewe. Kuna kitu wanadhamiria, lakini sijafikiria kikubwa sana kutoka, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana potential kama ya Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye kuna vitu vingi sana waga yeye anavitegemea as a person. Sio mchezaji ambaye anacheza work rate ya kitimu, ni mchezaji ambaye ana vitu vyake ambavyo anavitegemea, ni vichwa. Kama alivyokuwa Ahoua alikuwa anategemea sana faulu. Ni mchezaji ambaye mzuri kwenye kutengeneza namba. Sasa ile work rate ya timu binafsi, yani as a timu, ni kama kwake yeye haiko sana. Ni kwa sababu nafikiri kwamba Simba wameangalia hilo, kwa sababu kama anaweza kutengeneza namba, umri wake aliokuwa nao miaka 19, tunaweza kumrekebisha akawa mchezaji ambaye anaweza kucheza as a team, sio as a individual player. Hiko ndo Simba wamekiangalia zaidi. Ni mchezaji mzuri.
Ndio.
Na kwa kikosi cha Simba alichokuwa nacho, yani nachelea, ni mchezaji mzuri, nachelea kusema kwamba anaweza kuingia kwenye kikosi moja kwa moja kwa sababu ya sajili hizi ambazo wanazifanya Simba na ile safu ya ushambuliaji kule, ukiangalia Mpanzu amewaka sana msimu ulioisha, wana Libasage na Anicet Oura kwenye safu ya ushambuliaji kule juu, wana Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, ni ngumu sana kumweka nje. Ni mtu ambaye kila kukicha anatengeneza namba.
Yeah. Umemzungumzia Doumbia, lakini pia vile vile nafasi ambayo yuko nayo ni kiungo mshambuliaji as the same ambavyo alikuwa akicheza Jean Charles Ahoua ambao ameondoka Simba Sports Club, lakini kwenye eneo lake pia ndio analitumia Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, nafasi yake moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba.
Na ndio maana nimesema nachelea kwa sababu nafasi ambayo anaenda kucheza ni ngumu sana kumweka nje mwamba wa Lusaka, kwa sababu ameshafanya mabalaa makubwa barani Afrika. Sasa na kuwa na ukakasi kwa sababu gani? Simba ni timu kubwa, wameenda kumchukua mchezaji kutoka ligi ya Mali. Ligi ya Mali ni ligi hizi ligi za wastani, lakini unaweza ukapata mchezaji aliye bora,
Yes.
na hapa washakuja wachezaji walio bora kutoka Mali,
Kina Sadio Kanouté, Djigui Diarra.
Sadio Kanouté, Djigui Diarra, lakini hapo hapo Mali kuna wachezaji wamekuja hapa wakiwa ma MVP kama Lassine Kouma pale Yanga amechemka.
Yes.
Sasa na tumzungumzie huyu Doumbia ambaye wamemchukua Simba, ni mchezaji ambaye ana potential kubwa sana. Kama Simba wameamua kumstaafisha Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, huwa anasema
Simba wameamua kumstaafisha tena.
ni wameamua, tuseme wameamua kumstaafisha. Ni hivi, kumstaafisha mtu sio lazima umuondoe kwenye kikosi moja kwa moja,
Ndio. Ila kumletea mbadala.
unamletea mbadala kama Simba alivyofanya kumchukulia mbadala wa Mutu Shomari Kapombe pamoja na kumwongezea na Samuel Chilambo, na ndio kitu ambacho nafikiri ambacho kimefanyika kwa Simba kwa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kumletea Doumbia. Je, Doumbia atawaofa nini kwenye uwanja wa mazoezi akamshawishi mwalimu aanze kuto kumwanzisha Clatous Chota Chama, kama atakuja na akili ya kawaida kwamba mimi naenda kuchukua ile namba? Sitaki niseme mengi sana, tunaweza tukashuhudia dirisha dogo au dirisha kubwa wakamfungulia milango ya kumtoa hata kwa mkopo.
Lakini pia vipi ambavyo hizi sajili ambazo wanazozifanya Simba wanaonekana kama ni mchechea mchechea hivi, kwa sababu quality ya wachezaji ambao wanaofanya wao kwa credit za wachezaji wa ndani ambao wamesajiliwa, no doubt ni wachezaji ambao wenye experience kubwa, lakini pia vile vile wamesha prove hayo kwenye mechi za kimataifa. Vipi pengine labda kwa wachezaji ambao wa kigeni sasa wanaokuja waendelee kuwategemea wakina Anicet Oura, ama pengine wakipata injury, kitu gani haswa ambacho mnyama kitakwenda kumkuta haswa kama pigo kama wasipofanya sajili mbalimbali kwenye dirisha hili kubwa la usajili?
Kutoka Simba kwenye dirisha dogo walipowasajili kina Anicet Oura na kina Libasage, kina Innocent Luemba, Timu ilikuwa inaonekana ya Simba ina benchi pana la ufundi, ni benchi pana la wachezaji. Ulikuwa unaona kabisa Luemba yuko nje, akitoka Chama anaingia Luemba. Maana yake unaizungumzia hiyo namba ambayo amesajiliwa Doumbia ina Innocent Luemba huko. Unaelewa vizuri?
Naelewa vizuri.
Hapo hapo kana Kevin Nashon kasajiliwa, maana yake na yeye anataka kwenda kucheza hata namba 8, namba 9, namba 8, namba 6, ukimpeleka hata namba 10 atataka kufanya kuzima,
Kuonesha.
Kuonesha uwezo wake. Sasa wasajili ambao Simba wanazifanya msimu huu wa dirisha kubwa ni sajili mzuri, lakini Simba tayari walishatengeneza, walishabweteka na timu ambao wameitengeneza kwenye dirisha dogo. Anakosekana leo Gift Maema na taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba kama wameshindwana kwenye masuala mazima ya kimkataba, kwa sababu ni mchezaji alikuwa kwa mkopo Simba. Alipokuwa kwa mkopo Simba akanahitaji kumsajili moja kwa moja. Leo Maema yeye anachotaka yeye mshahara, timu yake inataka mshahara wa milioni 65, Simba anataka kumlipa milioni 50. Kuna tofauti ya milioni 15 hapo.
18.
Ndio changamoto wanashindwana hapo yani mpaka sasa hivi. Na ndio maana umeona wameenda kwa nani? Kwa Doumbia haraka sana kufanya replacement yake, na nafikiri Neo Maema mwishoni mwa msimu uliotamatika amefanya wonders sana. Tusishangae tu akasalia kwenye viunga vya ligi ya Tanzania. Singida huko kama wamechafukwa roho. Lakini ni kwa timu ya Simba msimu huu na maandalizi yake, wana kikosi imara na wana kikosi kizuri, wana mwalimu mzuri Steven Barker, lakini kuna vitu naona kabisa Simba vinaenda kuangusha sehemu ambayo waliamini wao dirisha dogo liliwapa mafanikio ya kuchukua FA. Sasa wenzao wameshtuka, wameshtukia mchezo wao. Baada ya kushtukia sasa wenzao wameingia sokoni, wao wamestiki na wachezaji wale ambao wamemaliza nao msimu. Ni vizuri kwa sababu mwalimu anajua jinsi gani ya kuwatumia na ligi washaifahamu, lakini mnapoingia sasa kwenye ground sasa, kuna watu wamekuja na potential mpya, wana nguvu mpya. Nyinyi sasa mna wachezaji ambao mliwatumia msimu uliopita, watu tayari washawasoma. Hapo sasa kuna kitu kinaitwa usimlaumu mchawi, mchawi ni wewe mwenyewe.
Bwana, ni kushukuru sana kaka.